Atakayesema tarehe 9 kuna maandamano, tunalia naye, tunalia naye eh. Atakayesema anamwambia mtu, anamwambia eti tarehe 9 kuna maandamano, sisi hamna maandamano, sawa? Sasa ndugu zangu, hatuna maandamano kwenye kijiji chetu cha Ipinda, sababu tumekubaliana kuwa kwenye balozi zetu na kwenda kulinda. Sawa jamani? Sisi hapa tuna watoto wetu. Watoto wetu sisi ndio waliochoma mahakama, waliochoma kituo cha polisi, waliochoma lami na walioiba kwenye vibanda vya watu. Ni watoto wetu sisi. Na bahati mbaya Ipinda siasa ni nyingi kuliko utekelezaji. Siasa ni nyingi. Leo hapa tunabishana kwa ajili ya ulinzi shirikishi. Tulileta mapendekezo kwenye mkutano. Tulivyoleta mapendekezo mkasema mgambo hapana, tutajilinda wenyewe kwenye balozi zetu. Leo hapa mnasema balozi sio kiongozi. Sisi tunawatambua mabalozi wetu. Ndugu zangu, Ipinda ina wakazi 12,066. Mwenyekiti wa kijiji atapita kila sehemu kuambia 12,066 wakazi tu. Kaya tunazo 3448. We kila nyumba 3848. Ipinda juu si wako wangapi? Si Ipinda kati wako wangapi? Sasa niwaombe hawa mabalozi zetu tunatakiwa tuwaheshimu, tuondoe vyama. Na ndio maana sisi tunapokuja kufanya mikutano hii tunatangulia kwanza, tunakaa nao, haijalishi wewe ni wa Chadema ni wa Kafu, tunazungumza nao. Haya yote tunayozungumza hapa tumekaa nao. Niwaombe baba zangu, niwaombe mama zangu, niwaombe baba wachungaji, na bahati nzuri mko hapa, mkaeneze amani kule. Sisi maandamano hayapo na serikali imejipanga vizuri, sawa. Ila cha msingi mimi na wewe tutoe elimu kwa watoto wetu, na sisi kama serikali au mnaosema 45 si ni watoto wetu? Tutawafuata, tutakaa nao. Shida yenu nini? Nini watoto wetu? Si tumesema tumewasamehe? Tumewasamehe. Sasa natokea kuwauliza shida yenu nini? Sisi hapa wote, mchungaji ukipata muda wako kaa nao, ndugu yangu ukipata muda wako kaa nao, zungumza nao, tunatakiwa tuzungumze nao. Lakini tukisema Tomato alikuwepo kuchoma nyumba, nani alikuwepo kuchoma barabara, mtaisha wote Ipinda. Mnatajana na mmetajana na mmeonekana kwenye kamera, watoto wetu wameonekana kwenye kamera walichokuwa wanakifanya kila kitu. Wengine wametoka kwa mama na wamebeba soda wanaonekana. Wametoka kwa Tomato wanachoma sabufa sijui nini wanaonekana. Sisi tumeamua kunyamaza kwa sababu ni watoto wetu. Cha msingi tutoe elimu kwa sasa hivi. Lakini tumesamehe mara nyingi Ipinda. Tumesamehe mara ya kwanza wamechoma maktaba. Tumesamehe mara ya pili wamechoma maktaba. Sasa hivi wamesema hawa ni wapuzi wanatusamehe kila siku. Tutachoma lami, tutachoma mahakama, tutachoma kituo cha polisi. Jamani, nani ana ndugu boda? Nani ana ndugu yake kule boda? Wapo je? Mnakifahamu kilichotokea boda? Ha. Sasa hapa ndio kitakachofuata sasa. Kama tutakuwa lele mama wenzetu kule kwa sema nenda pale. Sasa hivi kule boda kama walikuwa wanakutambua kwa unahamasisha maandamano, ukinusa tu basi, amekuja. Wanapiga simu amekuja, lakini hapa nani ametajwa amekamatwa? Hakuna je? Jamani, na sisi ni binadamu. Ni binadamu. Mimi ningekuwa natumia hasira, mimi ndio nitakiwa niwakamate wote. Kwenye siasa zetu na ndugu yangu yule pale, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu Sadat. Tulikuwa na siasa za ovyo. Nyie mmevuliwa nguo huko. Mmepigwa na nondo, eh? Sisi wengine tumepigwa nondo, tumevuliwa nguo. Lakini mlinisikia mimi nimemtaja mtu? Na alikuwa anasema nimtaje yule. Nimtaje Sadat. Alikuwa ndio mwenyekiti. Sikumtaja. Yote hiyo ubinadamu. Kuwa nikimtaja Sadat, kwa mfano Sadat yuko ndani saizi. Mimi nitawalisha watoto wake, nitawasomesha watoto wake. Cha msingi ni kumwambia Sadat, Sadati, mwenyekiti wangu mstaafu, waambie vijana wako haya mambo.
Yanapita. Baada ya siasa kuna maisha. Leo tuko hapa tunazungumza kama ndugu. Akizungumza Sadani, nikizungumza mimi, kuzungumza na mtu mwingine, tunayajenga. Sawa jamani? Lakini tukatoe elimu. Swala kituo cha